Baada ya nyimbo kuweza kutoka, Goodluck Gozbert ameweza kutoa ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story ameweza kutoa ujumbe mkubwa sana. Sasa kiukweli ameweza kutoa maneno baada ya kutoa ngoma yake mpya, akaandika: naona jinsi media mnatumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili yafuatiliwe na watu. Binafsi upande ninaousimamia ninaujua, na ndio sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Naujua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama. Kwenye zile interview nilishamaliza kila kitu, sina la kuongeza. Kateni vipande, pindueni story, danganyini nimenunua gari mpya. Bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeugusa kamwe. Sasa kama unavyojua Goodluck Gozbert aliweza kufanya kitu ambacho kiliwashtua wengi, hasa wanaofuatilia muziki wake, lakini pia wadau mbalimbali, ambapo tunaona gari aliyopewa kama zawadi iliweza kuleta tatizo kwenye maisha yake. Kupitia yeye mwenyewe tunaona wengi wamemtolea mifano mingi sana, na hasa watumishi wa Mungu wametumia hiyo kama fimbo ya kumzungumzia vibaya na mifano ya hapa na pale kwamba unakubalije mwanaume kupewa gari? Nenda kachukuliwe nyota yako. Moja ya wale naweza kusema kwamba ni watumishi wa Mungu aliweza kusema hivyo kwamba unakubalije kupewa gari? Hakuna mtu anaweza kukupa gari bure bure na ukaweza kuitumia pasipo kumfaidisha yule aliyokupatia gari. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna zawadi ambazo unaweza kuzichukua au kupata kwa mtu, lakini zikaja ikawa na madhara baadaye, kwa sababu tunaona mambo yako yanaweza sifanikiwe. Kwa hiyo mtu atakupa gari la milioni 20, lakini atapata zaidi ya hiyo milioni 20. Sasa ukiangalia vizuri ujumbe wa Goodluck Gozbert kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama anajaribu kuongea na media ambazo zinaongea uongo kuhusiana na jinsi ambavyo sakata lake, na anasema kila kitu ameshamaliza kwenye interview aliyoizungumza. Sasa kama kuna mabaya yanaendelea, basi watu wache waandike mabaya, lakini yeye anaendelea kusonga mbele na wala hana shida na mtu yoyote, kwa sababu mfumo unaosimama ni kwamba wako upande wa nabii mkuu. Nabii mkuu ni kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye hajazungumza lolote kuhusiana na sakata zima la Goodluck Gozbert na vitu kama hivyo, lakini inaelezwa kwamba Goodluck baada ya kuweza kuzungumza kitu kama hicho imeweza kuleta changamoto mpya sana. Sasa kutokana na watu kumkashifu, kwa nini unachoma gari, kwa nini unafanya vile, kwa nini unafanya vile, yeye ameweza kuzungumza kwamba yeye wala hana shida. Kwa kama kuna mtu anazungumza vibaya kuhusiana na yeye, akawa anazungumza kwa sababu kwamba amenunua gari jipya, sawa, lakini yeye anajua anachokifanya, na kwa sababu hiyo ameamua kusimama na Mungu ambaye kiukweli ameonekana kumsimamia katika safari yake. Na kama unavyojua ni kwamba mengi yamezungumzwa kwa nini amepewa gari na baada ya kupewa gari nyota imeweza kupotea, kwa sababu tunaona baadhi ya wasanii ambao waliwahi kupewa zawadi ya gari, mwisho wa siku zawadi hizo zikaja kuwatokea puani. Baada ya kuwatokea puani inaonekana kabisa kwamba wengine wanataka kurudisha fedha, wengine wanataka kurudisha magari, lakini sasa Goodluck aliamua kuchoma moto. Sasa haijajulikana, lakini kwa namna moja ama nyingine kama anatoa onyo kali kwa watu ambao wanamzungumzia vibaya katika mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata zima ambalo Goodluck ameweza kulizungumza kupitia upande wake wa Instagram? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.